Na tukisonga mbele, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amesisitiza umuhimu wa kutatua mgogoro na nchi jirani kupitia michuzi ya kidiplomasia ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani EAC. Akizungumza akiwa eneobungeb la Funyula katika kaunti ya Busia, Mudavadi alibaini mpango wa serikali kujenga madarasa na miradi ya maji eneo la Funyula. Mudavadi ameangazia nafasi ya Uganda kuwa mshiriki mkubwa wa biashara wa taifa la Kenya katika ukanda wa Afrika Mashariki, akitoa wito wa uhusiano imara wa kiuchumi na jumuiya za mpakani kuanzia Muguru Bay hadi Pokot na Kapenguria. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate usemi wa kiongozi huyo.
Today, the project is ready for commissioning after the Funyula CDF under Wilberforce Ojiambo has rehabilitated and equipped the borehole, installed hybrid solar pumping system, and constructed a 9-meter high water tower. The project is going to benefit several schools, including Busibi Girls Secondary, Sidonge, Buradi Primary Schools, as well as the surrounding community. Notably, Funyula constituency adjoins Lake Victoria, which shares with the Republic of Uganda border zones such as Funyula constituency, should enjoy tangible benefits from increased trade with our neighboring countries, such as Uganda. The benefits of the East African integration and trade should not just be felt at the national level, but must also translate into the real, lasting impact to the daily lives of our border communities. Na ndio hiyo vijana wanazungumza wakisema wanataka hiyo border post iingie vizuri, ndio haya maneno yaingie. In this regard, the government continues to design policies such as the one-stop border points and Lake Victoria infrastructural transformation to harness the region's blue economy potential, enhance regional integration, border security, and economic activity.